السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله من سار على نهجه واهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Na furahika leo kuwaona ndugu zangu na wanafunzi wenzangu katika msikiti kama vile huu na katika markaz kama vile hii Ghamira bil khair insha Allah. Na hii ni mashaallah, hii kalima ya nasaha fupi insha Allah. Asal Allah tabaraka wa taala an yanfa'ani wa iyyakum biha. Hapa katika hii pahali sisi tupo kwa ajili ya jambo moja peke yake. Jambo kama vile hili ni i'la kalimati llahi ta'ala, kunyanyua neno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tupo katika hii pahali ikiwa ni wale ambao tumechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah jalla jalaluhu alivyosema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi tumeteremsha Qur'an na sisi tutaihifadhi hii Qur'an. Miongoni mwa njia za kuhifadhi Qur'an ni hifdhuhu fi suduri ar-rijal. Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi hii Qur'an, ama katika njia ambazo kwamba anatumia kuhifadhi Qur'an ni kuhifadhi katika vifua vya vidume. So wewe ukiona upo pahali kama vile hii unahifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, jua ya kwamba hii istifa Allah jalla jalaluhu amekuchagua wewe kuwa ni wi'aa, chombo ambayo kwamba ndani yake yahifadhiwa maneno ya Allah tabaraka wa ta'ala. Chombo chochote ambacho kwamba kinabeba Qur'an, hiki chombo kinakuwa kina ghali na thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama vile hii Qur'an ilivyoteremshwa na Jibril alayhi salam, Jibril akawa ndiyo sayyidu almalaika, ndiyo malaika bora kuliko malaika wote. Wa hakadha Qur'an ikateremka ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Ramadhan ukawa ndiyo sayyidu shuhur, ndiyo mwezi bora kuliko miezi yote duniani. Wa hakadha Qur'an ikateremka katika Lailatul Qadr, kama Allah jalla jalaluhu alivyotaja mwanzo katika Jibril, anasema nazala bihi ar-ruhul amin, Jibril ameteremka na hii Qur'an. Na kwa mwezi wa Ramadhan Allah jalla jalaluhu asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhan ambayo imeteremka ndani yake Qur'an. Na kwa Lailatul Qadr Allah jalla jalaluhu asema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Falidhalika hizi sehemu zote ambazo Qur'ani imeteremka, utaona hii siku inakuwa ni bora, mwezi ukawa ni bora, na malaika Jibril akawa ni bora kuliko malaika wengine. Lakini kadhalika Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wassalam, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundhirin. Muhammad alayhi salatu wassalam akawa ndio kiumbe bora kuliko viumbe wote, sayyidul khalaiq wal bashar. Wa hakadha mbora kati yetu sisi ni yule ambaye kwamba Qur'an itaingia katika kifua chake. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam wasema, khairukum, shuf khairukum, hadithi ya Uthman bin Affan, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atajifundisha Qur'an na kisha akafundisha watu. Sasa wewe binadamu, ili uwe bora, la budda ukuwe ni mwenye kuisoma Qur'an na uwe mwenye kujifundisha Qur'an. Na hapa nitatoa nasaha tatu kwa haraka biidhnillah, kisha tuondoke. Jambo ya kwanza, ikiwa mbora wetu sisi ni yule ambaye kwamba atakuwa ameishika hii Qur'an, ni yule ambaye kwamba atakuwa amejifunza hii Qur'an. Je, ni aina gani ya kujifunza Qur'an ambaye huyu mtu atahesabika kuwa ni mbora?
Sisi tunaona kuna baadhi ya khawarij walikuwa wamehifadhi Qur'an, kina Abdurrahman ibn Muljam, watu ambao kwamba walimuua Ali ibn Abi Talib, watu ambao kwamba walimuua Uthman ibn Affan, walikuwa wamehifadhi Qur'an. Lakini mbona hawa wamehifadhi Qur'an ile vitendo vao viko mbali na Qur'an, hawa hawaingii katika ubora. Sasa na wewe ndugu yangu ambaye wahifadhi Qur'an ikawa hufanani na Qur'an, huwezi kuingia katika huu ubora. So utakuwa kama alivyosema Allah jalla jalalu, amilatun nasiba, umfanya amali nyingi lakini umejichosha peke yake. Sasa ili uhesabike kuwa anta min ahli alquran, wewe ni katika watu wa Qur'an, wewe ni katika wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda, la budda an takuna amilan bilquran, la budda ukuwe ni mwenye kuifanyia kazi Qur'an. Sasa hii Qur'an sisi tunapoisoma ndani yake kuna message Allah jalla jalaluhu anatuambia. Moja miongoni mwa message kubwa za Qur'an ni al-akhlaq, mtu kuwa na tabia njema. Na leo tizameni, pengine mwaona kaka zenu ambao wamemaliza kuhifadhi Qur'ani, baadhi yao hunyooshewa vidole kwamba ndio wachafu wa tabia. Kaifa hadha li talib al-ilm, kaifa hadha li hamil kitabillah? Vipi kwa mtu ambaye kwamba anakuwa amebeba kitabu ya Allah jalla jalaluhu asifike kwamba ana tabia mbaya, haheshimu wakubwa, hahurumii wadogo zake, haheshimu mashekhi zake, haheshimu walimu wake, haheshimu wazazi wake. Hafidh alquran anakuwa ni aq, anamuasi mzazi wake? La, la budda an takuna amilan bilquran bitakhalluqi bi akhlaq alquran. Nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha anaulizwa kuhusiana na akhlaqi za Mtume alayhi salatu wassalam, anasema kanat akhlaquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Shairi anasema ya hafidhan likitabillah anta lasta bihafidhin hatta takuna lima hafidhta mutabbiqa. Ewe ambaye kwamba umehifadhi Quran, huwezi kuwa ni hafidh wa kisawasawa isipokuwa pale utapokuwa unafanyia kazi hii Qur'an. Falidhalika, hii nasaha ya kwanza, kujipamba na Qur'an kwa kuifanyia kazi Qur'an, na sura ya kwanza katika sura ya kufanyia kazi Qur'an ni kuwa na akhlaq. Lakini nasaha ya pili, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, qala wa allama, mtu baada ya kuhifadhi Qur'an kisha akaisomesha. Na walimu wetu ambao kwamba wako hapa, jazakumullah khair, wao wanafanyia kazi hili la kufundisha watu Qur'an. Wallahi hao ndio watu bora, hao ndio watu bora. Ikiwa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu asema, man allamani harfan wahidan fahuwa sayyidi, yoyote ambaye kwamba atanifundisha mimi herufi moja tu katika huu Uislamu atakuwa ni bosi wangu, sayyid. Inshaa baani wa inshaa tarakani, akitaka ataniuza mimi, akitaka ataniacha huru. Hii ni thamani ya mwalimu ambaye kwamba anakusomesha Qur'an. Falidhalika, ikiwa mtu anasomesha Qur'an, la budda umpee thamani yake kwa kumheshimu mwalimu wako, kwa kumpenda mwalimu wako, mwalimu ambaye kwamba anakufundisha maneno ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kusalimika katika kabri yako, kama anavyosema Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala katika mukaddima wake, wa inna kitaba Allahi awthaqu shafi'i wa aghna ana'in wahifan mutafaddila wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu alfata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila فيا أيها القاري به متمسكا مجلا به في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك هم أهل الله والصفوة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى أولئك بها جاء القرآن مفصلا. Sema Qur'ani ndiyo kamba iliyokuwa madhubuti sana. Sasa wewe mwalimu wako anakusomesha hii Qur'an, anakupea wewe kamba ambayo kwamba itakunusuru yaum alqiyama, itakunusuru katika kabri yako. Mtu akiingia katika kabri yake anaipata Qur'an iko mbele yake, yamsaidia, yamnawirisha. Mwisho mpaka kataja fadhila ya wazazi wako, watapewa hulla yaum alqiyama.
Kwa kusoma kwako Qur'an, ajmalu hadiya, hadiya nzuri ambayo unawagea wazazi wako wewe ni kuhifadhi Qur'an. Wallahi ma hunaka hadiya tuqaddimuha liwalidayk illa hifdh kitabillah. Hakuna zawadi kubwa ambayo unawapatia wazazi wako isipokuwa kuhifadhi kitabu ya Allah jalla jalaluhu. Just imagine yawm al-qiyama watu wanakuja wakiwa wako uchi, lakini mzazi wako anakuja amevishwa taji. Siwaambii mimi atavishwa nguo, lakini unaweza kuimagine kwamba mtu atavishwa taji akiwa uchi. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri na atamkirimu. Fala budda an tahfadha kitab Allah, la budda hifadhi kitabu ya Allah jalla jalaluhu ili uwavishe wazazi wako taji yaum al-qiyama. Falidhalika hawa walimu ambao wanatusomesha sisi Qur'an na wasimamizi ambao kwamba wanatulea sisi katika maisha ya Qur'an, la budda tuwaheshimu na tuwapatie takdir ili kuwa ni sababu ya sisi kufaulu, sababu Qur'an yatufundisha akhlaq. Na nasaha ya mwisho, wabiha nakhtim insha Allah, mkimaliza kuhifadhi Qur'an jiungeni na maahid na marakiz, muendelee kusoma. Hatutaki sisi timu nyingi ya mahafidh ambao hawajui maana ya Qur'an. Vipi utatadabbur Qur'an ikiwa hujui maana yake? Qur'ani imeteremshwa ili tuizingatie, tufanyie tadabbur. Unaposimama katika aya Allah tabaraka wa taala akikueleza kuhusu Qur'an, unafanyia tadabbur. Huwezi kutadabbur Qur'an ikiwa hujui. Sasa mkimaliza kusoma hapa, mujiunge kadhalika na maahid, msome maana ya Qur'an, mjue tafsiri ya Qur'an, msome qiraat, msome ulum ambazo kwamba zinafungamana na Qur'an, ili muwe watu wa Qur'an kisawa sawa. Tuna shida kubwa sana ya mahafidhi wengi, hafidha hata sauti nzuri mashallah, vijana wetu mashallah sauti nzuri, kama mama wanasalisha fajri maghrib mashallah, na natumai mfano wake wako wengi, sauti nzuri kabisa. Lakini ukimaliza endelea kusoma, jiunge na maahid, jiunge na marakiz, soma ili ukue wajua vizuri raha ya Qur'an, ujue maana yake. Wasoma ayat tastawqif, zinakusimamisha zile aya, wataka uzifanyie kazi, la budda uzielewe. Kama ulama wanavyotuambia, ilmu ya tafsir ndio ilmu ambayo kwamba inatutoa sisi katika suturu almushaf, katika mistari ya masahafu ila alwaqi, inatuleta sisi katika reality yetu ya maisha. Hii Qur'ani imeletwa isibakie katika misahafu peke yake, imeletwa ili sisi tuifanyie kazi. Utaifanyia kazi vipi Qur'an? Huwezi kuchukua ule msahafu peke yake ukaufanyia kazi. Ni zile maana na zile aya uzielewe, then ufanyie kazi zile aya. Falidhalik, ukimaliza kusoma hakikisha kwamba waendelea, sihifadhi tu Qur'ani pekee ukasimamia hapo, la, endelea kusoma ulum. Zamani katika ahdi ya salafu salih, ukisikia mtu anaitwa qari, ukisikia mtu anaitwa qari kwa istilaha ya watu wa qiraa, walimu wetu wanajua qari ni yule mwalimu ambaye yuhsin qira'atan wahida, anajua qiraa moja peke yake, mathalan qiraa ya Hafs ambayo sisi tusoma, huyo anaitwa qari katika mustalaha ya watu wa qiraat. Lakini kuna mtu anaitwa muqri. Muqri ni mtu ambaye kwamba anajua qiraat, lakini hii qari si iliyokuwa ikikusudiwa na salaf salih rahmatullahi ta'ala alayhim. Qari indahum, qari zamani alikuwa ni mtu ambaye kwamba anajua Qur'an, anajua maana ya Qur'an, anajua ahadith, anajua tafsir, maana ile Qur'ani yuelewa vizuri, ndio kaitwa qari. Sasa na sisi tuwe maqari, si maqari wa qiraat, lakini maqari wa maana ambao tunaijua Qur'an na tuifanyia kazi Qur'an. Hizi nasaha tatu inshallah tushikamane nazo. Nasaha ya kwanza kuifanyia kazi Qur'an, na sura kubwa katika sura ya kufanyia kazi Qur'an ni kuwa na akhlaq, na sura ya pili ni kuwaheshimu wale watu wote ambao kwamba wana mchango kwetu sisi kuhakikisha kwamba sisi tuijua hii Qur'an. Na nasaha ya tatu, tukimaliza kusoma tuendelee kadhalika kusoma ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an alladhina hum ahluka wa khassatuk. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an alladhina hum ahluka wa khassatuk. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an alladhina hum ahluka wa khassatuk. Allahumma arhamna bil-Qur'an ij'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar الوجه الذي يرضيك عنا.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.